Na nimesikia maombi yenu, na maombi yenu hii ni mara ya pili. Nilipokuja mara ya kwanza hapo tena na Mheshimiwa Waziri mlitoa kilio chenu, lakini kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa, kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu wakati fulani anafungua mkutano alisema maneno haya, anatamani kuona tukitoa mikopo yenye tija. Na sisi kama halmashauri rais anapotoa hotuba kuna mambo tunachukua sisi kama halmashauri kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo. Kwa hiyo kwenye ile hotuba yake kuna maelekezo ambayo tulipokea na sisi kama halmashauri kuhakikisha tunatekeleza, kuhakikisha tunatoa mikopo yenye tija. Na ndio maana tumekuja kuangalia Masai Market, tunaona mabanda mazuri mengi, hatuna fedha nyingi, lakini kile mlichoomba nafikiri Mungu akibariki, kwa kweli kwa jinsi tulivyoona tutakwenda kuzipitisha. Na mimi niseme tu kwamba kwa kazi mnaendelea, muendelee kuwaelimisha wengine kama mnavyowaelimisha, na kimsingi na hizi fedha mkipata mhakikishe mnafanya yale mlioandika kwenye risala yenu kwamba mnapeleka shule watoto, mnajenga nyumba na kadhalika na kadhalika. Mimi natamani sana siku moja ni mkitualika tena, mtualike kule kwenye boma, mtuambie ona kwenye fedha zile mlizotupa zaidi ya milioni 30 tumekwenda kufanya haya na haya, tumepata faida, faida yetu ndio hii, tumejenga nyumba yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi hiki kimeomba mkopo. Kimeomba mkopo kwa shilingi milioni 35. Maombi yao yako mbele yako, lakini kwa kuwa ni utaratibu wa kamati ya fedha kuja kutembelea vikundi vilivyoomba mkopo, basi tunaomba ukitembelea hiki kikundi.
Sasa tunashukuru sasa halmashauri wetu kwa sababu ametuona, na sio sasa hivi tu, ametuona kwa muda. Tumeshakopeshwa mkopo mara tatu, lakini sasa hivi tumeomba tena mkopo mwingine. Mafanikio yako makubwa. Tumeshajenga nyumba zetu ambao ya kudumu, watoto wanakwenda shule, mnapata mavazi. Ni kitu kikubwa sana tumefanya. Tunamwambia asante rais wetu Mama Samia, kwa sababu hii mkopo sasa yeye ndio sasa anatupa sisi wa kwanza, yeye kuwa rais wetu.
Kikundi hiki kilianza katika mazingira magumu sana. Walianza kwa kuweka shanga chache tu juu ya meza na kuanza kuwauzia watalii. Baadaye wakaimprove mpaka wakaanza kujenga kibanda kimoja. Sasa hivi naona vibanda vimekuwa vingi. Kama alivyosema kwenye changamoto yao kwamba mwanzoni sasa kwa sababu ya ile mfumo dume, kwa kweli walikuwa wanaonekana kama wanaenda kutembea, hawaendi kufanya kazi. Lakini baada ya muda na wenyewe wakajituma ili kuonyesha waume zao kwamba hawaji kupoteza muda, wanafanya kazi. Na baada ya muda fulani mabwana zao wakaona tofauti kule nyumbani, wanafanya kazi hizi, wananunua mbuzi moja, wananunua ng'ombe, na baadaye baadhi yao wameweza kujenga nyumba za kudumu.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye ambaye anatuongoza kama nchi, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ametupa maelekezo na sisi kama halmashauri tunayatekeleza maelekezo yake. Sasa maneno yangu tu ni kile ambacho tayari umeshakusema Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusu fedha, kuhusu ombi lao. Sasa mimi kama mtendaji mkuu wa serikali kwa maana ya halmashauri tutalitekeleza agizo la Rais, nitatekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana.